Katika somo la leo tutatazama tanzu za fasihi simulizi ambayo ni ushairi. Ushairi ni sanaa ya uimbaji inayoambatana na mdundo wa ngoma au mziki ili kufikisha ujumbe kwa hadhira. Yaani ni sanaa ya utunzi wa shairi ambao hufuata sheria fulani kama vile ukataji wa maneno. Na mtu atungaye shairi huitwa malenga. Tutazame sifa za ushairi. Ushairi hutumia maneno machache mateule. Ushairi hutumia lugha ya mkato. Ni sanaa inayobuniwa au kutungwa kwa ufundi na ustadi wa aina yake. Ushairi hueleza mambo yanayohusu imani, mila na desturi ya wanajamii mbalimbali, na pia una mpangilio maalum ikiwemo vina, mizani, mistari au mishororo, ubeti na kadhalika. Pia huandamana na hisia yenye kumgusa msomaji. Ushairi hutumia maneno na tamathali za usemi zenye kuibua picha au taswira mbalimbali. Tuangalie vipera vitano vya ushairi. Ya kwanza, nyimbo, ngonjera, shairi, maghani, tenzi au rara ambayo ni husimuliwa kwa mapigo ya kishairi. Tufafanue vipera hivi kwa haraka. Tazama nyimbo. Nyimbo ni kile kinachoimbwa na kipera hiki kimegawanyika katika vipera tofauti, mfano tumbuizo, bembea, ngozi, nyimbo za dini, tenzi, mbolezi, nyimbo za vita na kadhalika. Tazama maghani. Maghani ni istilahi inayotumiwa kuelezea aina ya ushairi ambayo hutolewa kwa kalima au maneno badala ya kuimbwa. Maghani yana vijipera vitatu, kuna maghani ya kawaida, kuna sifo na maghani masimulizi. Ngonjera. Ngonjera ni tungo za kishairi ambazo huwa na muundo wa kitamthilia. Yaani kuna mtu mmoja anasema na mwingine anajibu. Mazungumzo katika ngonjera ni kulumbiana au kujibizana. Tenzi au rara ni hadithi fupi na nyepesi za kishairi zinazosimulia tukio la kuvutia, mfano matukio ya kihistoria yanayohusisha watu maarufu katika jamii. Mwisho ni shairi ambalo ni somo letu la leo. Hapo awali tumesema kuwa shairi ni mtungo wa kisanaa ambao hufuata sheria fulani kama vile ukataji wa maneno. Mashairi yanagawika katika makundi mawili makuu. Kuna mashairi huru na mashairi ya arudhi. Mashairi ya arudhi ni yale hufuata kanuni au sheria za utunzi, na mashairi huru hutungwa bila kutilia mkazo sheria za utunzi. Leo hii tutatazama mashairi ya arudhi. Katika mashairi ya arudhi kuna ubeti, na ubeti ni kifungu cha maneno katika shairi, ni kama aya. Haya, kila ubeti umegawika katika mistari iitwayo mishororo. Mshororo wa kwanza katika kila ubeti huitwa mwanzo, mshororo wa pili katika kila ubeti huitwa mloto, na wa tatu huitwa mleo, na wa mwisho huitwa kituo. Kama mshororo wa mwisho unarudiwarudiwa utaitwa kibwagizo. Tuangalie mizani na vina. Mizani ni idadi ya silabi katika mshororo wa shairi na vina ni silabi zenye sauti za namna moja zilizoko katikati na mwishoni mwa kila mshororo. Shairi pia huweza kugawika katika vipande tofauti tofauti. Kipande cha kwanza cha mshororo huitwa ukwapi. Kipande cha pili cha mshororo huitwa utao, cha tatu mwandamizi na cha nne ukingo. Tuangalie bahari za shairi. Kuna utenzi. Hili ni shairi la kipande kimoja tu, yaani halijagawanyika. Tazama manthnawi. Manthnawi hili ni shairi lenye vipande viwili, lina kina cha kati na cha mwisho katika kila mshororo. Ukawafi. Ukawafi ni shairi lililo na vipande vitatu kwa kila mshororo. Mavue. Mavue ni shairi lenye sehemu nne kwenye kila ubeti. Ukaraguni.
Ukaraguni ni shairi ambalo kina cha kati na cha mwisho kinabadilika kwenye kila ubeti. Tazama ukara. Ukara ni shairi ambalo kina kimoja kinatiririka, yaani kinafanana kuanzia ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Tazama kikai. Kikai ni aina ya shairi ambalo limechanganya bahari kadhaa. Kikwamba. Kikwamba ni aina ya shairi ambalo neno moja au mafungu ya maneno yanayorudiwarudiwa kwenye utangulizi wa kila mshororo au ubeti. Tazama pindu. Hili ni aina ya shairi ambalo mafungu ya maneno kwenye utao sehemu ya pili yanarudiwa kama ukwapi sehemu ya kwanza katika mshororo unaofuata ama ubeti unaofuata. Sabilia. Sabilia hili ni shairi ambalo halina kibwagizo au kituo. Zivindo. Zivindo hili ni shairi ambalo linatumia maneno yanayotatanisha kimatamshi au misemo inayotimiza dhamira ya mshairi kwenye kila ubeti. Tazama msuko. Msuko hili ni shairi ambalo mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mishororo mingine. Vue. Vue ni shairi ambalo halizingatii aruthi kabisa. Tazama malumbano. Malumbano haya ni mashairi mawili ambayo washairi wanabishana kuhusu hoja fulani. Kwa mfano, mshairi wa kwanza anakubaliana na jambo fulani lakini wa pili anakinzana. Tazama ngonjera. Hii ni shairi la majibizano ambapo ubeti mmoja unatoa hoja na wa pili unakuwa wa kujibiwa na mtu mwingine, kwa mfano mtu na mkewe. Manthuma. Hili ni aina ya shairi ambalo sehemu ya kwanza inatoa hoja nayo ya pili inatoa jawabu. Mtiririko. Hili ni aina ya shairi ambalo kina cha kati na cha mwisho kinafanana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tazama ya mwisho kikai. Hili ni shairi ambalo sehemu moja ni fupi kuliko nyingine, kwa mfano 6-3 au 3-6, na mara nyingi linakuwa na idadi ya mizani 12 kwa kila mshororo. Hii ni kulingana na Zijue Bahari za Ushairi na Jidraf Mwangi. Tuangalie misingi ya aruthi. Misingi ya aruthi inaangalia beti, ni beti ngapi zipo katika shairi, idadi ya mishororo katika kila ubeti, idadi ya vipande katika kila mishororo, kituo yani kimalizio au kibwagizo, vina, zingatia vina vya kati na vya mwisho, idadi ya mizani. Tukiendelea mbele, tutazame aina za mashairi. Kuna aina nyingi za mashairi na majina ya aina hizi hulingana na idadi ya mishororo katika kila ubeti. Kuna umoja au tathmina, ni shairi lenye mshororo mmoja katika kila ubeti. Tathnia, mishororo miwili katika kila ubeti. Tathlitha, mishororo mitatu katika kila ubeti. Tarbia, mishororo minne katika kila ubeti. Hii tarbia, aina ya mashairi mengi huwa ya aina hii. Tahmisa, mishororo mitano katika kila ubeti. Tasdisa, mishororo sita katika kila ubeti. Usaba ni mishororo saba katika kila ubeti, au pia tasbia. Mishororo minane ni telemane au nane. Mishororo tisa ni naudia au tisa. Mishororo 10 ni ushuri au ukumi. Tukiendelea mbele, tutazame mfano wa shairi. Shairi Wema na Alan Lumunyasi anayetoka Nairobi. Shairi hilo linakwenda hivi: kumbe wangalipo wema wenye utu mtimani, hupenda kufanya mema hata wangawa gizani, walioapa daima hawamfuati shetani, wema wapo duniani ingawaje ni wachache. Tukitathmini shairi hili kwa undani, tunaona kuwa ni shairi la tarbia kwa sababu lina mishororo minne katika kila ubeti. Tazama, shairi hili lina beti tano, 1, 2, 3, 4, 5. Kisha shairi hili lina mizani 16 katika kila mshororo. Tazama, kumbe wangalipo wema nane, wenye utu mitimani nane nyingine, ukijumlisha inakuwa 16. Tazama, vina vya kati ni ma na vina vya mwisho ni ni. Kumbe wangalipo wema ma, wenye utu mitimani ni. Tazama, shairi hili lina kibwagizo.
Ambao umerudiwa rudiwa. Tazama, wema wapo duniani ingawaje ni wachache. Wema wapo duniani ingawaje ni wachache. Shairi hili lina vipande viwili. Vipande hivyo ni ukwapi na utao. Kwa hiyo ni shairi la bahari ya Manthnawi. Ni shairi la bahari ya Manthnawi. Hebu tuzingatie hapa chini tanbihi. Aina za mashairi ni tofauti na bahari za ushairi. Aina za mashairi huzingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti, ilhali bahari za shairi hutegemea na muundo wa shairi kwa kuzingatia vina, mizani, vipande na mpangilio wa maneno. Shairi moja haliwezi kuwa la aina mbili, mfano haliwezi kuwa la tarbia na tahmisa, lakini shairi linaweza kuwa katika bahari zaidi ya moja. Natumai mmeelewa tofauti ya aina za mashairi na bahari za ushairi. Asante sana kwa kujiunga na Mariana, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.